Mimi Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama TUNDAMAN, msanii wa Bongo Flava, nimewaita hapa leo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi dhidi ya ubunifu wangu ambao niliutumia siku ya tamasha la Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 2022 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mnavyotambua kuwa nilikuwa kwenye tasnia ya muziki zaidi ya miaka 15 sasa, na katika kuifanya kazi yangu ya sanaa ambayo kimsingi zaidi ni chanzo changu kikuu cha kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu, nimekuwa nikitumia ubunifu mbalimbali kuweza kufikisha ujumbe husika katika kundi ambalo limekusudia bila kuathiri itikadi, mitazamo na imani ya watu wengine. Napenda kuwataarifu kwamba tukio lililofanyika siku ya Simba Day ni tukio bunifu la kisanaa ambalo halihusiani wala kudhihaki mtu au imani ya, kwa lengo lilikuwa ni kuwasilisha ujumbe kulingana na hadhira husika na si vinginevyo. Kutokana na tukio hili lilisababisha tofauti ya kimtazamo katika jamii, hasa viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na waumini wa dini ya Kikristo. Nimeona ni vyema kuja mbele yenu kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya hili. Mimi TUNDAMAN nikiwa kama Mtanzania mzalendo, nikiwa na wasanii wenzangu Stan Bakora pamoja na Abdu Kiba ambaye hajafika leo, kwa unyenyekevu mkubwa kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuwaomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day, endapo itakuwa limewakwaza kwa namna moja au nyingine, kwani lengo langu lilikuwa ni kuonyesha ubunifu wangu wa kisanaa na sio kudhihaki imani ya dini ya mtu yoyote. Stan, na lolote la kuongea na waandishi?
Umemaliza?
Mimi kwangu nimemaliza.
Nadhani kama umemaliza kila kitu.
Ah, ongea tu.
Habari za saizi jamani. Mbele yenu mimi naitwa Stanley Yusuf, wengi wananifahamu kama Stan Bakora. Niko hapa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pili niwashukuru wote ambao wamefika hapa, lakini kubwa zaidi niko hapa kwa ajili ya kuliongelea tukio ambalo lilitokea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 ambao ni Jumatatu. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufanya kosa kwa kusudi. Kitu ambacho mimi nakifahamu, sisi tulifanya maigizo. Ukirudi kwenye maana ya maigizo, maigizo ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa tulijaribu kuwasilisha kwenye kile ambacho sisi tulikiona kinafanana na ukweli. Ndio maana tulidesign nguo za design vile, na kile ambalo hitaji lilihitajika tulihakikisha tunalipata, lakini lengo alikuwa kumuudhi mtu yoyote wala kukashifu dini yoyote. Lakini kwenye kile ambacho tumekifanya, wapo watu ambao tumewagusa kwa namna tofauti, wapo watu ambao tumewakwaza. Sasa viongozi wa dini ya Kikristo wa Tanzania, kwa kutumia nafasi hii naomba niseme kwa wale ambao tumewakwaza, watusamee, wanisamee tena sana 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 sana. Ni vema nadhani kuomba msamaha, na matarajio yangu hata wale ambao nimewakwaza watanisamee, kwa sababu hata Mathayo 6 mstari wa 14 sikosei, inasema asiyesamee basi hatosamehewa na Mungu Baba wa mbinguni. Kwa hiyo na imani yangu na wao watanisamee. Mimi niseme nashukuru sana, tuendelee kusapotiana pale ambapo tumeteleza, turekebishane, tuendelee na safari, kwa sababu mwisho wa siku tunatumia sanaa yetu kujikwamua kimaisha na kutafuta mafanikio. Asanteni sana.
Na kama kuna mwandishi ana swali kutuuliza, anaweza akatuuliza pia.
Nakaribisha maswali.
Mimi na swali, naitwa Joyce Nduta, pia wanaharakati. Kati ya watu walioblame walikuwa ni mchungaji Gwajima. Amewatuhumu moja kwa moja Simba waombe radhi kana kwamba waliwatuma nyinyi kufanya kile mlichokifanya. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Sisi hatujatumwa. Sisi tumeandaa show yetu, tumebuni tunataka kukifanya katika show yetu na tumekifanya pale. Kwa hiyo sisi lengo letu lilikuwa ni sanaa na kuonyesha sanaa yetu kwa hadhira. Kwa hiyo bila kujali kwamba tunaweza kumkwaza mtu au tusimkwaze mtu. Kwa hiyo ndio maana leo tumekuja hapa kwa watu ambao tumewakwaza, kwa ndani ya ubunifu wetu, watu tunaomba radhi au tunaomba msamaha kwa namna moja au nyingine.
Kuna athari zozote mmezipata labda kupunguza mashabiki, labda wamepungua, sio kwa upande wa dini ya Kikristo, kuna watu labda, yani kuna chochote kimetokea ambacho ni negative baada ya kile, tofauti na haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao?
Ya athari ya kupunguza mashabiki kwa sasa hivi siwezi kuliona hilo kwa sababu mioyo ya watu iko mbali na mimi, lakini kitu kikubwa ni kwamba ndio maana tumesema kwamba nia yangu ilikuwa kuonesha ubunifu ambao sisi tumeutengeneza kwa namna moja au nyingine. Kwa kama kuna mtu yote ambaye tumemkwaza au tumemgusa kwa tofauti na sisi tulivyodhani, basi ndio maana tunaomba samahani, atusamehe.
Yeah.
Yes, tumesema ile ni sanaa ilikuwa. Lengo la maigizo yale yalikuwa ni nini hasa katika tamasha la Simba Day? Pengine tafsiri tufahamu zaidi.
Ya lengo ilikuwa ni sisi watani wetu tunajua kama watani wetu sisi utopolo. Kwa lengo ni kuwatania watani wetu. Kwa hiyo tulitengeneza ubunifu wetu kwenye lengo ya kuwatania watani wetu pia. Kwa hiyo kusudi letu lilikuwa kubwa ni kwenye kuwatania watani wetu. Kwa hiyo ndio maana tumechukua ile jeneza kwamba tunawazika wale kwa sababu wamefungwa juzi kati, tunawazika wale afu sisi tunaendelea na Simba yetu. Kwa hiyo point kubwa ilikuwa ni tu utani ambao tunawatania watani wetu kwenye, ndio maana tumeonyesha kwamba kuna jeneza, huyu kaongea maneno yale.
Kuna ule wosia na nadhani pengine wosia ndio uliwakera zaidi watu wa Yanga.
Wosia.
Inawezekana sababu watu wengi ambao wame mind, watu wa Yanga nao wame mind sana kuhusu ule wosia. Japo kwenye kidini kuna namna ambao kuna watu pia nimewagusa kwenye imani zao, lakini wosia pia uliwakera sana watu wa Yanga. Kwa sababu kama vile marehemu aliacha watoto wawili ambao ni Mwiko Nyuma na Beauty Beauty, zile zote ambazo nadhani ndo zilikuwa zimewauma sana. Yeah.
Labda TUNDAMAN, ni kweli Simba walikuwa hawafahamu kwamba mnakwenda kufanya kitu kama kile?
Ya, sio wote, lakini baadhi, kwa sababu siku ya rehearsal sikuweza kuwasilisha vitu vyote vile, lakini kuna mtu nilimwambia bwana kesho, kwa sababu ulibidi upewe zile nini kapas zile za kuingilia. Kwa hiyo niliambia bwana, nina gari la jeneza ambalo linajitegemea, nina gari na hili na hili. Kwa hiyo vitu ambavyo nilivyotaka viingie, nina watu wa namna hii, nina watu wa namna hii, niliwasilisha katika uongozi na nikapewa zile gate pass zao. Kwa hiyo labda huyu ambaye nilimwambia hakuambia watu wengine, lakini niliwasilisha na walikuwa kwa mtu hapo anajua ambaye walimgia mamlaka ya kunigia mimi pasi za kuingilia.
Labda mtu sahihi alikuwa ni nani wa kumweleza? Ni uongozi wa Simba moja kwa moja ama walikuwa wasimamizi wa tamasha?
Katika tamasha kila mtu ana nafasi yake. Yaani wewe huwezi tu eti mtu kapewa jukumu la kusimamia tamasha leo wewe ukaenda moja kwa moja kwenye uongozi. Kwa hiyo yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia tamasha na ndio anatakiwa kujua na anatakiwa kumwambia. Kwa mimi nilifanya hivyo kwa sababu sio mgeni wa matamasha, nafanya matamasha mengi na pia yule mtu ambaye msimamizi wa tamasha na ndio huyo msimamizi ambaye anatakiwa mimi nimwambie kila kitu.
Okay, tunafahamu Simba wametoa
Unyenyekevu mkubwa kwa okay. Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa maslahi ya mapana ya maendeleo ya sanaa ya nchi kwa ujumla, ningependa kuwaomba radhi kwa viongozi wote wa madhehebu ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo, serikali, Simba Sports Club, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Baraza la Michezo BMT, Baraza la Sanaa BASATA, wadau wa michezo, sanaa na wanajamii wote kwa kutokana na maudhui niliyotumia katika tamasha la Simba Day.